Tusikie kwa ufupi historia yako ya utumishi ilianzia wapi na mpaka umefikia hapa, lakini tutapenda kusikia angalau kidogo ukizungumzia kule gerezani, safari ya kule ilikuwaje, ilikuwaje mpaka ukatoka kule?
Mimi nilipata mkasa ambao ilikuwa ni mwaka 1984. Lilitokea tatizo kazini kwangu, na miongoni mwa watu ambao walituhumiwa kwamba ni watuhumiwa, mimi nilikuwa ni mojawapo, na enzi hizo zilikuwa ni enzi za wahujumu uchumi. Kwa hiyo mimi nikahesabiwa kama mhujumu uchumi. Kwa miezi karibu 9 nilikaa rumande Ukonga, na baada ya hapo kesi yangu ikabadilishwa kutoka kesi ya uhujumu uchumi ikawa kesi ya kawaida ya jinai. Kwa hiyo nikahamishwa kutoka Ukonga nikapelekwa Keko. Kwa hiyo siku nimefika Keko nikaingia kwenye chumba cha kulala ambacho kinatumika kama chumba cha kanisa. Na usiku huo kulikuwa na mjadala wakijadili Roho Mtakatifu ni nani. Na huo mjadala ulikuwa una siku kadhaa, walikuwa hawajapata jibu. Mimi ingawa ndo niliingia kwa siku ya kwanza, lakini nikaguswa na Mungu nijibu. Kwa hiyo nikanyoosha mkono, waliponipa nafasi, neema ya Bwana ilikuwepo. Siwezi kutoa maelezo leo nilijibu nini, lakini baada ya kujibu ikaonekana wakazi wote wa chumba kile wakafurahia jibu, wakapiga makofi, wakasema tumeridhika, hatuhitaji tena jibu lingine. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida walifikiri mimi ni bingwa wa Biblia. Kwa hiyo kesho yake wakaniomba, tunaomba uwe mwalimu wetu wa kutufundisha Biblia. Mimi nikawaambia sijui Biblia, lakini aliyekuwa kiongozi wa chumba akasema aliyekufunulia jibu la jana atakufunulia cha kutufundisha. Wakati huo gereza zima la Keko lilikuwa na kipande cha Biblia, haikuwa Biblia kamili. Kwa hiyo kile kipande cha Biblia nikakabidhiwa pale. Nikawa nasoma na wafundisha, nasoma na wafundisha. Baada ya muda ndipo ukatokea ujumbe ambao kwa wale waliokuwa kwenye ibada leo walisikia mtu ambaye hajaokoka, tena ni jambazi, lakini alikuwa ni mhubiri siku ile, akahubiri ujumbe ambao mimi ulinifanya nianze kutafakari maisha yangu. Na neno lililofanya nitafakari ni yule ndugu alihubiri juu ya kufundisha kile ambacho naweza kutenda, yani tusio wasikiaji wa neno bali watendaji. Na akawa mkali kwamba kama huna uwezo wa kutenda neno la Mungu bora usifundishe. Kwa mimi nikaguswa na ule ujumbe, na baada ya kuguswa na ule ujumbe nikafanya maamuzi kwamba kuanzia siku ile nifundishe kile ambacho naweza kutenda. Kwa hiyo nikanyoosha mkono, nikatubu mbele za mahabusu wenzangu ambao ni wahalifu, na nikaahidi mbele za Mungu kwamba kuanzia siku ile ningeanza kuishi kile ninachokitenda. Na baada ya hapo basi nikaendelea kuwa mwalimu wa mahabusu pale gerezani Keko kwa muda wa kutosha. Jambo moja lilikuwa gumu kwangu, kwa sababu nilipopata kibali kwa hao mahabusu na wafungwa, wao hawakutamani mimi nitoke. Kwa hiyo walikuwa wanafunga na kuomba niendelee kubaki gerezani ili niwafundishe. Na mimi nilikuwa nafunga na kuomba Mungu anipe neema ya kutoka nje. Na baadaye Mungu akanipa neema, nikashinda kesi. Kwa hiyo niliposhinda kesi hiyo ilikuwa ni mwaka 1900 na ilikuwa na 87 mwishoni. Mungu akanipa neema nikashinda. Kwa maneno hayo manake nimekaa gerezani kama mahabusu kwa muda wa miaka 3 na nusu.
Na kushinda kwako kulitokeaje? Kwamba ni Mungu alifanya muujiza au ni kule gereza waliona kwamba hauna tena hatia?
Hapana, yani kesi ilisikilizwa, ilikuwa na mashahidi 17, mawakili wawili kwa upande wa mashtaka. Mimi nilikuwa sina shahidi wala sina wakili, lakini kwa msaada wa Mungu nilishinda ile kesi. Kwa hiyo mwishoni ikaonekana sina hatia, nikaachiwa kwa kuonekana sina hatia baada ya ushahidi uliotolewa kwa upande wa mashtaka.
Kuonekana kwamba hauna nguvu ukilinganisha na utetezi wangu wa uhalali wa kile ambacho walifikiri mimi nimefanya makosa, lakini mimi nilikubali kwamba nimefanya, lakini nikatoa sababu kwa nini nimefanya, na hizo sababu zikaonekana ni genuine. Kwa hiyo mahakama kuu ikaonekana sina hatia, ikaniachia huru. Na baada ya kuachiwa huru, kwa kule gerezani hatuna dhehebu, tunaabudu kama non-denominational. Kwa hiyo nilipotoka nje pia sikuwa na mahali pa kuabudu, nikarudi kwenye dhehebu langu la zamani. Lakini nilikuwa namuomba Mungu kwamba sitosheki, nina kiu isiyotoshelezwa. Nilikuwa natamani Mungu anitafutie namna ya kupata utoshelevu. Kwa hiyo siku moja Mungu akanigusa niende kuwatembelea washirika ambao niliwahubiria wakaokoka gerezani. Nikawapelekea zawadi ya sabuni na vitu vingine. Nikiwa natoka hapo nje ya gereza la Keko nikakutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Mwasiwelwa. Mzee Mwasiwelwa alikuwa ni kati ya watu waliokuwa wanakuja kuhudumia mahabusu na wafungwa kule gerezani. Aliponiona akafurahi, kwa sababu mimi nilikuwa kazi yangu kumkusanyia watu wa kuwahubiria kule gerezani. Aliponiona akafurahi, na alipofurahi akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mahali ninapoabudu. Akaniuliza unatosheka? Nikamwambia nina kiu isiyotosheka. Akanielekeza mahali pa kwenda kwamba nenda mahali fulani kajaribu. Kwa hiyo Jumamosi ile tulikubaliana kukutana mahali fulani, lakini nikamkosa. Nilipofika pale nikaona kanisa karibu, na hilo kanisa ni la Ilala TAG, wakati ule likiwa pale kwenye roundabout ya Msimbazi pale. Kwa hiyo Jumapili nikaenda, na nilipoenda nikasikia uimbaji, nikasikia mahubiri, maombezi, moyo wangu ukaguswa sana. Nikaona hapa ndipo mahali sahihi pa kulishwa na kunyweshwa kiroho. Kwa hiyo tangu siku ile nikaamua kuwa mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baada ya hapo safari yangu ikaanza, nikakaa kwa muda mfupi nikarudi nyumbani kwetu. Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Kwa hiyo nikarudi Morogoro. Morogoro nikatafuta kanisa la TAG nikalipata, nikawa mshirika kwa muda. Baadaye nikachaguliwa kuwa kiongozi wa vijana, baadaye nikawa kiongozi wa kwaya. 1991 nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. 1992 nikachaguliwa kuwa katibu wa vijana wa vijana wa section. Baadaye nikachaguliwa kuwa mkurugenzi wa jimbo. Baadaye nikaenda chuo cha Biblia Dodoma, tangu 2000 mpaka 2003. 2004 nikawa mchungaji Gairo. Alafu 2004 hiyo hiyo mwishoni nikaombwa na uongozi wa idara ya elimu nikawe mwalimu chuo cha Dodoma. Kwa hiyo nikaenda Dodoma nikawa mwalimu na kama mlezi wa wanafunzi 2004 na 2004 na 2005. 2005 mwezi wa 8 nikateuliwa kuwa mkuu wa chuo cha Arusha. Kwa hiyo nikaenda chuo cha Biblia Arusha kama mkuu wa chuo ambacho kinaitwa Northern Bible College kwa sasa. Nimekaa pale mwaka mmoja na nusu, nikahamishiwa kuwa mkuu wa chuo cha Mbeya, Southern Bible College. Nikiwa Mbeya ni kwa muda fulani hivi nikateuliwa kuwa katibu wa jimbo lile la Nyanda za Juu Mbeya. Baadaye nikachaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taifa wa CAS mwaka 2009. 2009 nikawa mkurugenzi wa vijana mpaka mwishoni. 2010 ikampendeza Mungu kuteuliwa kwenda kuwa mkuu wa chuo cha Central Bible College pale Dodoma, na kwa wakati huo pia nikabadilishwa idara, nikahamishwa idara ya vijana, nikateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa elimu wa idara ya elimu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, nafasi ambayo ninaitumikia mpaka sasa. Kwa hiyo kwa wakati huu ni mkuu wa chuo cha Dodoma, ni mkurugenzi wa idara ya elimu kitaifa, ni mkurugenzi wa idara ya elimu wa Afrika Mashariki, visiwa vya Bahari ya Hindi na Pembe ya Afrika, na ni mjumbe wa bodi inayosimamia elimu katika bara la Afrika inaitwa APTEA.
Asante, Mungu akubariki sana baba.
Amina, asante sana.
Amen. Na Mungu akutie nguvu katika utumishi huo pia.
Amina, asante sana. Nashukuru.